Si kila kitu ambacho mwanamke amekifanya nikianike hewani, hayo ni mambo ya kishoga. Mimi sina hizo pigo, lakini siwezi kutolerate disrespect kutoka kwa mtoto wa kike ambaye anatembelea shape fake, kwa sababu mimi naona ni kama boxi tu linacheza pale, umenielewa? Kwa hiyo hiyo disrespect siwezi kuipata kwa mtu ambaye hata yeye mwenyewe hajiamini, confidence hana, anaenda anajitengeneza.
Kwa
Sasa mimi tunaongea nini wakati mimi mwanaume aliyokamilika, siendi gym, sifanyi nini, ila dada zao wanakoma.
Ya, Hemedi, kwa hichi kinachoendelea watu wanaweza kudhani ni kiki kwa sababu hauna historia hiyo. Historia ikubebi kabisa.
Ndio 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 sasa ushangae kwamba mimi sifanyagi hizo pumbavu. Mimi always when I do my interviews I talk about myself, lakini ukiona imefika point mpaka manzi nampunguza, just know kuna huge disrespect. Kama nilivyosema, siwezi kuisema hadharani amesema nini kwa sababu it's something personal, lakini yule manzi hana adabu, na hiyo ndio sababu sitaki kufanya naye kazi. So siku expect yeye ange show up hapa. Mimi nilijua ya kwake tarehe 18, ya kwangu mimi leo. Sana shangaa wamemleta kufanya nini? Kwa hiyo nimeona kama nimevunjiwa heshima. That's the reason why.